Ni mfeto uhali gani mtazamaji wa Kunguge TV, Masandawana Ubuntu Boto Mamelodi Sundowns baada ya miaka 12 hawapa tena katika ardhi ya Mama Kizimkazi, Tanzania ikiwa inashuhudia kuingiza timu kubwa Mamelodi Sundowns. Hapa ni katika uwanja wa kimataifa, uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere ambako tunawashuhudia Masandawana Mamelodi Sundowns wakiingia na kuripoti hapa mida ya saa 3 kasoro. Lakini nikukumbushe tu na ikumbukwe kuwa sio mara ya kwanza kufika katika ardhi hii ya Mama Kizimkazi, na waliowaleta ni wale wale. Kipindi kile au raundi ile ilikuwepo ni katika uwanja wa CCM Kirumba, lakini mara hii ni Lupaso Machinjio kwa Benjamin Mkapa, ambako wenyewe Dar es Salaam Young Africans wanakuambia hatoki mtu, simu ziite, tukutane pale tarehe 30 ya mwezi huu 2024. Mimi ni Anthony Manuel Mpandula, tuendelee kusalia na Kunguge TV hili katika kila kitu ambacho kinaendelea tunakujuza hapa katika uwanja wa kimataifa, uwanja wa ndege wa Julius Nyerere. Maajabu yakiwa bado yanaendelea katika michuano hii ya CAF Champions League, ambako mara ya mwisho tulishuhudia kutua hapa hapa Al Ahly akiwa na mizigo kede kede. Tutashuhudia nini kutoka kwa timu hii ya kule kwa Madiba? Atatua na viazi, miogo au atatua na nini? Mabegi ni mengi kama tunavyoshuhudia baadhi ya viongozi wakiwa wameshaanza kuingia na kuripoti kutoka hapa nje kuelekea katika gari lao maalum walioandaliwa. Hivyo ndivyo ambavyo tukio zima linaendelea la kuwaathiri hapa katika mazingira ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Ni Mamelodi Sundowns na baadhi ya wachezaji na viongozi wameshaanza kutoka kuelekea katika gari lao. Tutashuhudia mchezo mzito hapo tarehe 30 ya mwezi huu 2024 katika ardhi ya Mama Kizimkazi pale Lupaso Machinjio, ambako Dar es Salaam Young Africans watakuwa na wababe hawa ni njano na kijani, lakini pia ni njano na kijani South Africa pamoja na Tanzania, michuano ya kibabe kabisa katika hatua ya robo fainali. Naam, hawa ni wachezaji kama tunavyoona wakiwa wanaelekea katika gari lao. Hawana mizigo mingi kama tulivyotarajia na kama tulivyotegemea kwa kitu ambacho kilitokea hapo jana ambako National Al Ahly alikuja na mizigo mubashara, mizigo mingi kwelikweli, lakini hawa wageni wetu wa leo hawana mizigo mingi. Hali ni shwari kabisa katika mazingira haya ya uwanja wa kimataifa, uwanja wa ndege wa Julius Nyerere. Naam, ikumbukwe tu ni michuano ambayo itawakutanisha wababe wawili ambao ni njano na kijani Tanzania, lakini njano na kijani kule South Africa kwa Madiba. Mama Kizimkazi tunamkaribisha kabisa mgeni wetu Mamelodi Sundowns Sandawana na wenyeji wa Buntu Boto. Baadhi ya viongozi hawa. Naam, wageni wetu wa leo hawana viazi.
Taka Mamelodi Sundowns bila shaka watakuwa wanawatamani kweli kweli pale machinjioni Lupaso, lakini tumshukuru Mungu kwamba hawa hapa wameshawasili katika ardhi ya Tanzania. Naam. Na shughuli nzima ya kupanga mizigo katika magari inaendelea. Magari yapo takribani matano. Ni baada ya miaka takribani 12 wanarejea tena katika ardhi hii ya Tanzania. Na raundi ile ni kukumbushe tu kabisa kwamba ilikuwa ni CCM Kirumba Mwanza, lakini raundi hii ni machinjioni pale pale Lupaso Benjamin Mkapa wakiwa wanawapokea tena, na waliowaleta sio wengine ni Dar es Salaam Young Africans. Ni mchezo wa uzani wa juu kabisa, hatua ya kwanza ya robo fainali. Haya ni mazingira ya uwanja wa kimataifa, uwanja wa ndege wa Julius Nyerere, Dar es Salaam. Nikwambie tu usisahau kusubscribe channel yetu ya Kunguge TV, gusa alama ya kengele ili twende wote pamoja. Lakini kule Instagram utafollow, kulike na kucomment @kunguge.tv. Naam, ni tarehe 28 ya mwezi wa 3 2024, ikiwa inampokea mgeni yule yule na mwenyeji aliyemleta ni yule yule Mamelodi Sundowns, ikiwa imeletwa na Dar es Salaam Young Africans katika uwanja wa ndege wa kimataifa, uwanja wa Julius Kambarage Nyerere, Dar es Salaam. Lakini ikumbukwe tu alimleta mara ya kwanza CCM Kirumba Mwanza, sasa hivi amemleta machinjioni Lupaso au Benjamin Mkapa. Mbungi hii itapigwa pale tarehe 30 na watu wa Yanga na watu wa Mamelodi Sundowns South Africa, lakini pia Tanzania, wote ni njano na kijani, wakiwa wanatamani kushuhudia robo fainali hii ambayo itachezwa pale katika maeneo ya Mbagala, Lupaso Benjamin Mkapa. Anthony Emmanuel Mpandula, Kunguge TV.